Kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetujalia watumishi wako kuweza kuupata. Ni wakati ambapo Mungu tunaenda kujifunza maneno yako ya uzima, tukiomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutusaidia kuyaelewa, lakini zaidi sana tukapate kuyaishi kwa kuyatendea kazi ili yalete matokeo kwenye maisha yetu. Asante kwa kuifanya mioyo yetu kuwa udongo mzuri, mahali ambapo mbegu ya neno lako litapandwa, litaota na kuleta matokeo makubwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba tukiamini, amen. Bwana asifiwe. Okay. Tunaendelea na somo letu la nafasi ya sadaka katika maisha ya Mkristo. Nafasi ya sadaka katika maisha ya Mkristo, ikiwa ni sehemu ya pili ya mfululizo wa somo hili la nafasi ya sadaka kwenye maisha ya Mkristo. Na nitapita kwa sehemu kama summary ya kile ambacho tulianza katika sehemu ya kwanza ili kuwasaidia wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuwepo au hawakusikia. Lakini pia kwa kina zaidi unaweza ukafuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube. Ukiingia tu Pastor Tito Makinga unaweza ukalipata hilo somo pale sehemu ya kwanza na ukajifunza zaidi kwa habari ya sadaka. Ninaomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Moja ya eneo ambalo shetani anafanya vita na maisha ya Wakristo wengi ni eneo la sadaka. Moja ya eneo ambalo shetani anafanya vita na maisha ya Wakristo wengi ni eneo la sadaka. Na kwa nini anafanya vita na maisha ya Wakristo wengi kwenye eneo la sadaka? Kwa sababu sadaka ni ufunguo wa ustawi, kufanikiwa na kuendelea kwa maisha ya mwamini. Anafanya vita kwa sababu sadaka ni ufunguo wa ustawi, mafanikio, kuinuka na kuendelea kwa maisha ya Mkristo. Lakini pia anafanya vita na eneo la sadaka kwenye maisha ya Wakristo wengi kwa sababu sadaka ni kipengele muhimu kinachofanikisha mambo mbalimbali ya ufalme wa Mungu duniani. Sababu ya pili ni kwa sababu sadaka ni kipengele muhimu kinachohusisha mafanikio ya shughuli mbalimbali za ufalme wa Mungu duniani. Lakini pia naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Shetani akitaka kuzuia mafanikio na ustawi wa kanisa kama taasisi na kanisa kama maisha ya Mkristo mmoja mmoja, atahakikisha anafanya vita nao kwenye eneo la utoaji. Shetani akitaka kuzuia mafanikio na ustawi wa kanisa kama taasisi na kanisa kama Mkristo mmoja mmoja, moja ya eneo ambalo atafanya nalo vita sana ni eneo la utoaji wa sadaka. Naomba uangalie kwenye kitabu kile cha Yoeli 1 na mstari wa 13. Nimesema ni summary, lakini nitaingiza vitu vingi ndani yake ambavyo pia hatukuvipitia ambavyo vitakusaidia. Yoeli sura ya kwanza na mstari wa 13. Yoeli sura ya kwanza na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Yoeli anawaita makuhani, anawaita Walawi, anawaita watumishi wa madhabahu, anasema njooni muombe, njooni mumtafute Mungu. Watu wamefungwa na kushikiliwa kwenye eneo la utoaji wao. Kumbe wakati unapotazama maisha yako yanasuasua kwenye eneo la utoaji na unapata ugumu, unaweza ukadhani ni hali ya kawaida, kumbe ni kifungo kamili ambacho shetani amekifunga kwenye nafsi ya mtu, unahitaji kufunguliwa. Anasema enyi watumishi wa madhabahu, njooni muombe. Watu wamefungwa, watu wamekamatwa, watu wameshikiliwa Zuiliwa hekaluni. Kwa nini anawaambia watu waombe? Kwa sababu kuna kiwango cha kuinuka kwenye maisha yao hakitatokea. Anasema njooni muomboleze, njooni mlie, ili Mungu awafungue hawa watu. Kwa hiyo shetani akitaka kuyazuia maisha ya mtu kwenye ustawi wake, moja ya eneo analoweza kumfunga ni kwenye eneo la utoaji wake. Okay. Kwa hiyo anasema hapa, anasema kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo shetani ameshikamata nafsi kiwango ambacho watu wamepokea uzito ndani ya mioyo yao kwa habari ya kumtolea Mungu anayemwabudu. Na shetani ana uwezo wa kuifunga nafsi ya mtu, kumzuia kwenye eneo la sadaka. Ngoja nikuoneshe mfano mwingine kwenye Agano Jipya. Angalia Matendo ya Mitume 5 mstari wa 1 mpaka wa 3. Twende hapo tena. Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 3. Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri. Mwambie mwenzako, akazuia kwa siri. Nataka ulione hilo neno, akazuia kwa siri. Yaani aliuza akiwa na nia kabisa ya kwamba kile walichokiuza na fedha iliyopatikana waipeleke kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini Biblia inasema wakazuia kwa siri. Aha, tuendelee. Biblia inasema hivi: sehemu ya thamani yake mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kwamba kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Anamwambia hivi, mmezuia sio kwa sababu mlikuwa mnataka, ila ni kwa sababu shetani amewafunga na kuwazuia katika nafsi zenu kiasi ambacho mmemzuilia Mungu kile ambacho mlifanya na mlikuwa tayari kumpa. Ni mara ngapi inakuja kwenye mambo ya Mungu, moyo wako unakuwa tayari kufanya, lakini without any apparent reason unajikuta tu umeacha. Mmekutana hiyo hali, si ndio? Shetani akitaka kuyazuia maisha ya mtu, ustawi wake na kuinuka kwake, moja ya eneo atamfunga na kumzuia ni kwenye eneo la sadaka, kwa sababu anajua sadaka ni ufunguo wa ustawi wa maisha ya mwamini. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Naomba pia nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Kanisa likikosa watu wenye neema ya utoaji, shughuli za ufalme wa Mungu duniani haziwezi kufanikiwa. Kanisa likikosa watu wenye neema katika eneo la utoaji, watu walio tayari kumtumikia Mungu kwa yale ambayo Bwana amewaamini kwenye mikono yao, mawazo ya ufalme wa Mungu hayawezi kufanikiwa. Utaona ukweli huo kwenye Luka 8 mstari wa 1 mpaka ule wa 3. Utaona hapo kwenye Luka 8:1 mpaka 3, anasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimuhudumia kwa mali zao. Nataka uone neno wakimuhudumia kwa mali zao. Yesu alikuwa ana upako, ndio maana alikuwa anafungua watu, si ndio? Yesu alikuwa na neno. Mafarisayo na Masadukayo wakashangaa hekima yake.
Lakini upako na neno visingeweza kuwafikia wengi kama hapakuwa na watu walio tayari kutumia fedha na mali walizokuwa nazo ili Yesu aende kwenye huduma. Nisikilize nikwambie, nimewahi kukutana na watumishi ambao upako wanao na neno wanalo, lakini kwa sababu wamekosa watu walio tayari kutumia sehemu ya fedha zao, kuna mahali hawafiki. Tunaweza enda live kwa njia ya vipindi vya redio na tunawafikia wengi zaidi ya kuta nne za kanisa, kwa sababu mmeamua kwa vile mlivyo navyo kuhakikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu, baba yenu, kinawafikia watu kule nje. Mwambie mwenzako, Mungu akubariki sana. Bwana aikumbuke sadaka ya utumishi wako. Sikila mwisho wa mwezi tunakuwa na sadaka hapa ya redio. Yes. Kwa hiyo unaweza kuwa na upako, unaweza kuwa na neno, lakini usipokuwa na watu walio tayari kufinance mambo ya ufalme wa Mungu, kuna mahali huwezi ukaenda. Anasema walikuwa wakimuhudumia kwa mali zao. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay, naomba tuendelee mbele kidogo. Naomba tuendelee mbele kidogo. Tulipokuwa tunaangalia, kuna vitu kadhaa. Tulianza kuangalia mambo yanayoathiri utoaji wa sadaka kwenye maisha ya Mkristo. Mnakumbuka eh? Tutapita hapo kidogo, alafu baada ya hapo tutaendelea. Mambo yanayoathiri utoaji wa sadaka kwenye maisha ya Mkristo. Na mambo haya manne au matano ndiyo yanayoamua ubora wa mtu kwenye eneo la utoaji wake wa sadaka. Nakumbuka tulipokuwa tunaanza nilisema Wakristo wengi mnatoa sadaka mkiwa hamna ufahamu. Mnatoa sadaka kwa sababu ni utaratibu uliokuta ulipozaliwa, wazazi wakikupeleka kanisani walikuwa wanakupa sadaka ukatoe, si ndio eh? Lakini pia hata mahali popote unapoingia kuabudu umekuta kuna utaratibu wa sadaka upo. Kwa hiyo na wewe unaunga kama utaratibu wa kawaida pasipokuwa na ufahamu. Chochote kinachofanyika pasipo ufahamu kina hatari ya kufanyika vibaya au chini ya kiwango. Ndio maana natamani nikupitishe kwenye hivi vitu. Na tulipokuwa tunaanza nilizungumza nikasema hivi: imani zote ndani ya Ukristo, madhehebu yote ndani ya Ukristo yanaamini kwa habari ya nafasi ya sadaka kwenye maisha ya watu wanaoenda kumwabudu Mungu. Lakini pia hata madhehebu yote nje ya Ukristo yanaamini kwa habari ya utoaji wa sadaka kwa miungu yao kama sehemu inayokamilisha ibada yao kwa Mungu. Kama watu wanaoabudu miungu na sisi tunaomwabudu Mungu, wote tunaitazama sadaka kama kipengele muhimu kwenye ibada yetu. Maana yake ni kipengele cha muhimu kuliko tunavyofikiri. Lakini nitasikitika kusema kwamba watu nje ya Ukristo wanaelewa nafasi ya sadaka kuliko sisi tulioamini tunavyoelewa kwa habari ya sadaka. Na ninaamini katika mfululizo wa somo hili kuna vitu Mungu ataviongeza ndani yako ili kuitazama eneo la sadaka kwa mtazamo mpya na ulivyokuwa umezoea. Kwa hiyo tulisema yako mambo kadhaa yanayoamua au yanayoathiri utoaji wa sadaka kwenye maisha ya mtu. Na ngoja nikwambie kitu. Usipokuwa na ufahamu utahisi unachokifanya kuwa ni sawa, lakini Mungu anapokutazama anaona kuna vitu haviko sawa. Niliwaambia hapa kuna watu sadaka aliyokuwa anatoa akiwa sekondari, sadaka aliyokuwa anatoa akifika chuo kikuu, na sadaka anayotoa baada ya kupata kazi haina tofauti. Mwambie mwenzako, wewe huoni kuna shida mahali? Ila huyu mtu tunaona alipokuwa anaanza maisha alikuwa na chumba kimoja, baada ya miaka miwili anakaa kwenye nyumba ya vyumba viwili, alipooa anaishi kwenye nyumba ya vyumba vitatu. Yaani maeneo mengine yanabadilika, aina ya simu alizonazo thamani yake inabadilika. Ametoka kwenye kiswaswadu ameingia kwenye Tecno, ametoka kwenye Tecno ameingia kwenye Samsung. Unazungumza gharama. Sasa hivi ametoka kwenye Samsung anawaza kuwa na iPhone. Maeneo mengine yote kwenye maisha yanaonekana Badiliko katika thamani yake, lakini eneo la utoaji wake limebaki vile vile kwa sababu ya kukosa ufahamu. Kwa hiyo yako mambo kadhaa tulisema yanayoathiri hali ya utoaji wa mtu wa sadaka. Jambo la kwanza ni kina cha ubora wa uhusiano wa mtu na Mungu. Kina cha ubora ama kina cha upendo, kina cha ubora wa mahusiano ya mtu na Mungu wake ni eneo la kwanza linaloweza kuamua bidii na ubora wa mtu kwenye eneo la sadaka. Kina cha ubora wa mahusiano au kina cha upendo alionao mtu kwa Mungu wake ni jambo la kwanza linaloamua. Iko hivi, kiwango cha upendo kinapokuwa juu, moyo wa mtu hupokea utayari wa kutoa alichonacho pasipo kubaki na alama ya maumivu ndani ya moyo. Narudia tena, kina cha upendo kinapokuwa juu, kinapokuwa kirefu, mapana ya mahusiano na ubora yanapoongezeka, mtu huwa yuko tayari kutoa hata kile tu alichonacho pasipo kuacha alama ya maumivu ndani ya moyo. Wakristo wengi mnatoa sadaka na mnabaki na alama za maumivu ndani ya moyo kwa sababu kina cha mahusiano yenu na Mungu hakijakuwa kwa kiwango ambacho ukitoa unabaki na furaha hata kama umeishiwa kabisa. Niliwatolea mfano hapa nikawaambia, wazazi wako wewe unajua hali ya kwenu. Yawezekana hata hapa ulipo wamekutanguliza shuleni, ada imebaki nyumbani. Hawana uwezo wa kukupa kila unachohitaji, lakini kwa sababu ya upendo wakati mwingine wako tayari kukopa, wakati mwingine wamejinyima kuvaa vizuri ili wewe usome, ili wewe ufikie ndoto zako. Ndani ya mioyo yao hawajawahi kuumia wala kulalamika pesa unazozitumia. Kwa nini? Kina cha upendo walionao dhidi yako mtoto wao kinawafanya hata pale wanapokuwa hawana bado wanajihisi ni wenye furaha. Na ndiyo maana naomba nirudie na niwasisitize tena, Mungu hahitaji sadaka zako zinazoacha maumivu ndani ya moyo wako. Achana na mafundisho potofu uliyowahi kuambiwa ya kwamba toa sadaka ambayo mpaka moyo wako unauma. Hakuna kwenye Biblia Mungu alipowataka watu sadaka zinazoacha alama. Wote Mungu alitaka akawaambia wane moyo wa kupenda. Nanielewa eh? Wenye moyo wa kupenda. Mtu anayetoa kwako huku anabaki na alama ya uchungu ndani ya moyo ni sawa na mtu aliyejilazimisha lakini akiwa hana nia ya kukupa. Yawezekana ameona aibu tu. Hivi unajua kanisani kuna watu wengi mnamtolea Mungu kwa kuona aibu eh? Kwamba sasa kwenye ile changizo nisipoonekana nimechangia itakuwaje? Ila moyoni nasema yani wangejua ambavyo wananiuzi. Kina cha upendo au kina cha mahusiano alionayo mtu na Mungu wake. Tuliona Warumi 15 mstari wa 25 mpaka wa 26. Warumi 15 25 mpaka 26, Biblia inasema ila sasa ninakwenda Yerusalemu. Warumi 15 25 mpaka 26. Ila sasa ninakwenda Yerusalemu nikiwahudumu watakatifu, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Mtume Paulo anawaambia watu wa Rumi ya kwamba ninaenda Yerusalemu kwa sababu watu wa Makedonia wameamua kufanya changizo kwa ajili ya ndugu zetu walio maskini. Na tukagundua hapo baadaye katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, utaona hapo Wakorinto wa pili 8:1 mpaka 5. Andika hapo Wakorinto wa pili 8:1 mpaka 5, kwa wakati wako utasoma. Biblia inaeleza, Paulo anawaambia ya kwamba kwa habari ya neema ya kanisa la Mungu walilopewa watu wa Makedonia, anasema maana kwa uwezo wao na zaidi ya nini? Ya uwezo wao walitoa vile vitu walivyokuwa navyo. Tena anasema walitusii na kutuomba sana kwa habari ya kushiriki katika mchangizo hilo la kuwahudumia watakatifu. Nini kiliwafanya watu wa Makedonia katika hali ya umaskini wao na dhiki zao, Wingi wa ukarimu wao uliongezeka ni kiwango cha upendo wa Kristo walichokuwa nacho moyoni kilichowafanya kuwafikiria ndugu zao waliokuwa kwenye hali ya uhitaji. Kiwango cha ubora wa mahusiano yako na Mungu kitaamua ubora wa utoaji wako. Okay. Angalia pia Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11. Utaona hapo namna ambavyo Anania na Safira, kilichozuia shetani alichotumia kuwazuia wasiwe waaminifu kwenye utoaji wao ilikuwa ni kina cha upendo wao kwa Kristo. Nisikilize, upendo una tabia ya kuzalisha uaminifu. Upendo ukizalisha uaminifu, haihitajiki kuwa na mtu ili kukuona. Hata mahali ambapo mtu hayupo bado uaminifu huo unakuwepo. Kwa hiyo kilichosababisha Anania na Safira washindwe kuwa waaminifu ni kwa sababu kiwango cha upendo wao kwa Mungu kilikuwa na shida. Wengi hata kwenye fungu la 10, Wakristo wengi wanashindwa kuwa waaminifu kwa sababu eneo la mahusiano yao na Mungu haiko sawa. Upendo huwa unazalisha uaminifu. Tukaona jambo la pili linaloamua hali ya utoaji wa mtu ni utayari wa kutii maelekezo ya neno la Mungu yanayohusu utoaji wa sadaka. Utayari wa kutii maelekezo ya neno la Mungu yanayohusu utoaji wa sadaka. Na tukaangalia Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 22 1 mpaka 3, mahali ambapo Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba aende akamtoe mwanae wa pekee Isaka, na hakusita. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umejifunza kuwa tayari kutii maelekezo ya neno la Mungu katika kila eneo la maisha yake. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Nafsi zetu zinapojifunza kumtii Mungu, hata katika nyakati ambapo maelekezo yake yataonekana ni magumu kuliko uwezo wetu, bado tutakuwa tayari kufanya. Tukizifundisha nafsi zetu kumtii Mungu kwa kila anachokisema, nafsi zetu hazitasita kufanya. Ngoja nikupe mfano. Nazungumza hivyo, ukiufundisha nafsi yako au moyo wako kumtii Mungu hata katika nyakati ngumu au maelekezo yanayoonekana kwa hali ya kawaida ni magumu, hautasita. Ngoja nikupe mfano mzuri. Wangapi mnafahamu kwa habari ya sadaka ya limbuko na kwamba mshahara wa kwanza sio mali yako, ukipata kazi ni wa Mungu? Nyoosha mkono. Swali langu ni hili: kama umepata kazi, mshahara wako wa kwanza ulimpa Mungu? Kufahamu ni jambo moja, utayari wa kufanyia kazi unachokifahamu ni jambo la muhimu zaidi. Nakumbuka nilipopata kazi, mshahara wangu wa kwanza wote niliubeba kama ulivyo, nikamtumia mchungaji wangu, nikamwambia, baba, hii ni sadaka yangu ya limbuko. Anasema hivi ili kukalisha baraka. Na nilipoitoa nilisema hakuna mahali watanifukuza kazi, labda nimeamua kuondoka mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nimeamua kukalisha baraka. Anasema ili kuzikalisha baraka. Kuna mwanangu mmoja hapa alipata kazi na mpaka sasa hivi yupo. Alipopata kazi akaja na mshahara wake, yupo hapa ananitazama ananisikiliza. Akaja na mshahara wake wote wa kwanza, wote kama ulivyo. Akaniambia, baba, nimeleta limbuko la mshahara wangu wote wa kwanza kama neno la Mungu linavyosema. Nikaipokea, nikamuombea. Baada ya hapo nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaenda nikazihesabu ile hela mshahara kama ulivyo ameuleta. Nikarudi nikamwambia siwezi kukupa 50. Na nikamwambia kwamba najua kwanza una maisha, maisha yanatakiwa yaendelee, ulipe kodi ya nyumba na vitu vingine na nini. Hasa hapo nafanya kama baba. Nikamwambia chukua sehemu hii ya fedha utatumia kwa ajili ya mwezi huu ukiwa unasubiri mshahara kuingia wa mwezi unaofuata. Kwanza mimi ningekuwa ni ungenipigia makofi. Wachungaji wangapi wanaweza wakafanya hivyo? Yaani sasa ninamwangalia kama baba kwamba mwisho wa siku pamoja na kwamba ameleta, lakini amemtolea Mungu kwa uaminifu, lakini maisha yanatakiwa yaendelee. Nikasema huyu mtu atafanikiwa kwenye maisha yake.
Nilikuwa najadiliana na mke wangu jambo fulani, nikawa namuuliza tarehe yako ya kuanza kazi ni lini, ni mwezi gani na tarehe ngapi? Akawa ananiambia. Nikamwambia sasa, kuanzia sasa nataka tuanzishe utaratibu mwingine. Huo ni wa kwetu. Kila ile miezi ya tarehe za ajira yetu ikifika, tuwe tunaenda na sadaka yetu kwa ajili ya kumuomba Mungu kwa ajili ya mwaka mwingine wa kazi. Alafu kuna watu wakiona unapata safari za kikazi wanafikiri kwamba ni bahati. Kuna watu wakiona wengine wakifukuzwa kazi, wewe unainuka, wanadhani ni bahati. Kumbe kuna nguvu nyuma yake inaitwa sadaka, inasababishaga vitu kutokea. Bwana asifiwe. Nisikilize nikwambie, kila wakati unapotoa sadaka, ile sadaka huwa inaongea kwa niaba yako mbele za Mungu, hata katika nyakati ambazo wewe uko kimya. Sasa wewe kwenye siku zako za kuzaliwa endelea kusherehekea tu kwa kula keki na soda na marafiki zako. Wenzao kwenye siku zetu za kuzaliwa huwa tunaendaga na sadaka ili kumwambia Bwana tunataka ufanye jambo kwenye mwaka tunaoingia. Si ndio nakufungua fahamu zako sasa uelewe? Si unanuaga keki za gharama na soda na unaita marafiki eh? Pumbavu kabisa. Ni jambo la ajabu sana. Ni jambo la ajabu sana. Sio jambo baya kufurahi na marafiki, lakini umemwambia Mungu asante kwa mwaka mwingine ambao Bwana umenijalia kuuingia. Jambo la tatu linaloamua ubora wa utoaji wa sadaka kwenye maisha ya mwamini, tulisema ni kiwango cha ufahamu ama ufunuo wa neno la Mungu alionao mtu kuhusu sadaka. Kiwango cha ufahamu ama ufunuo alionao mtu kuhusu sadaka. Na tuliangalia Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka 20, Mwanzo 14:17 mpaka 20, Mwanzo 28:20 mpaka 22, Mwanzo 14:17 mpaka 20, Mwanzo 28:20 mpaka 22. Utamuona hapo namna ambavyo Ibrahim aliweza kumtolea Mungu fungu la 10 hata katika nyakati ambazo bado fungu la 10 halikuwa sheria kwenye taratibu za Wayahudi. Kwa nini? Ni ufunuo aliyokuwa nao. Lakini pia tukaangalia Samueli wa pili 24 mstari wa 18 mpaka 25. Utaandika hapo, hatutasoma. Samueli wa pili 24:18 mpaka 25. Utaona hapo namna ambavyo Daudi alikuwa na ufahamu kwa habari ya sadaka. Alipotaka kupewa bure eneo kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu na apewe bure sadaka, alikataa. Akamwambia Gadi, akamwambia yule ndugu ya kwamba haiwezekani Arauna, nitanunua na nitatoa fedha kwa ajili ya kumtengenezea Mungu eneo la madhabahu ili Bwana akomeshe tauni katika mji. Mwingine angeona ni ofa, lakini yeye akasema hapana, nikikuachia ufanye kila kitu nitaikosa baraka ya Mungu kwenye maisha yangu. Lakini pia tukaangalia Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6 mpaka wa 10. Samueli wa kwanza 6, Samueli wa kwanza 9 6 mpaka 10. Tukasema kwamba kiwango cha maarifa ama ufahamu alionao mtu kwa habari ya sadaka ndio unaoamua bidii yake kwenye eneo la sadaka. Moja ya eneo ambalo mimi na mama yenu Mungu ametusaidia na tumekuwa na uelewa ni kwa habari ya sadaka, na tunajua nguvu ya sadaka katika kusababisha vitu. Kwa hiyo kuna vitu tukifanya tunaona hatupati shida moyoni. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu na ufunuo tulionao nini sadaka inafanya kwenye maisha. Kwa mfano, kila mwaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 ni anniversary yetu ya ndoa yetu. Kila ikifika tarehe 30 huwa tunaenda kwa mchungaji wetu tukiwa na sadaka ya kwamba baba, tumekuja na sadaka hii kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, Mungu ametulinda mwaka mzima, tumeishi kwa furaha, tumeishi kwa amani, tumefanikiwa, watoto wako salama, tumekuja kumshukuru. Lakini jambo la pili, tunatamani useme neno kwa habari ya mwaka wetu mwingine wa ndoa yetu, tukafurahie siku za kuishi kwetu tukistawi na kufanikiwa. Kwa nini? Kuna watu huko kwenye ndoa ni jehanamu ndogo, wana experience jehanamu akiwa duniani. Wewe ni ufahamu alionao mtu kwa habari ya sadaka utaamua ubora wake kwenye eneo la sadaka. Bwana asifiwe. Na nikawaambia hapa mfano ya kwamba unaweza ukakuta kanisani watu wamejenga nyumba na wanamiliki maeneo yao ya kuishi, mtu mmoja na mke wake, Lakini choo cha kanisa kinajengwa miaka 7 na hakijaisha. Mtu mmoja na mke wake wamejenga nyumba na wanaishi, lakini choo cha kanisa kimejengwa miaka 7 na hakijaisha. Mwambie jirani yako, miaka 7 na hakijaisha. Ni ufahamu. Ufahamu. Kwa hiyo ufahamu unaamua. Lakini jambo la nne tuliona ni mafundisho aliyoyapokea mtu kuhusu sadaka. Yana mchango mkubwa sana kwenye utoaji wa mtu. Mafundisho aliyoyapokea mtu kuhusu sadaka. Ngoja nikwambie, maisha yako huelekea kule ufahamu wako unakoelekea. Aina ya mafundisho uliyofundishwa kwa habari ya sadaka yana mchango mkubwa sana kwenye namna ya hali ya utoaji wako mbele za Mungu. Na mimi wanawaambia hata wazazi, moja ya kitu muhimu kuwafundisha watoto wako ni kwa habari ya nafasi ya sadaka kwenye maisha yao na uhusiano wao na Mungu. Ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Nisikilize, moja ya kitu dhaifu kinachotutesa na kutusumbua makanisani ni mafundisho kwa habari ya sadaka. Watu wa imani zingine nje ya Ukristo wamefundishwa sana kwa habari ya utoaji na thawabu wanazozipata wakifanya kwa miungu yao. Na ndiyo maana hawaoni shida. Unaweza kuta mtu mmoja tu anajilipua kujenga nyumba nzima ya ibada kwa miungu yake na haoni shida. Mtu mmoja tu. Kwa nini? Wamefundishwa na wameeleza thawabu wanazozipata wakifanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya mioyo yao, wanaelewa, wanafanya wakiwa na ufahamu kwenye hilo jambo. Wakati wenzetu kwa miungu yao wanaona wakifanya kuna matokeo wanayapata, sisi hatufanyi kwa sababu tunafikiri tukifanya tunamchangia Mungu. Siku zote ukitoa sadaka usiitazame kama mchango, utajinyima baraka. Ione sadaka kama kipengele muhimu ambacho ibada yako kwa Mungu haijakamilika endapo hakipo. Ukifika kwenye kiwango hicho, itakuwa ni rahisi sana kuwa bora kwenye eneo la sadaka. Tukaona mfano kwenye kitabu cha Luka 2 mstari wa 22 mpaka 24. Luka 2:22 mpaka 24, alafu utaandika Mambo ya Walawi 12:1 mpaka 8. Luka 2:22 mpaka 24 na Mambo ya Walawi 12:1 mpaka 8. Ukisoma hapo kwenye Luka utagundua Yesu alipofikisha umri unaotakiwa, Biblia inasema wazazi wake walimchukua wakaenda naye hekaluni kwenda kutoa sadaka. Na walipoenda kumpeleka kutoa sadaka, walienda na njiwa wawili. Kwenye Mambo ya Walawi Biblia inaeleza hivi, mtoto akizaliwa wa kike au wa kiume alipaswa kupelekwa hekaluni, na mtu aliyempeleka wale wazazi walitakiwa kupeleka kondoo mmoja wa mwaka mmoja na njiwa mmoja mdogo. Na anasema kama watu hao hawana uwezo, walitakiwa kupeleka njiwa wangapi? Wawili. Maana yake kama Yusufu na Mariamu, Biblia inasema walienda kupeleka njiwa wawili, maana yake kwenye hali ya uchumi wao hawa wazazi wa Yesu walikuwa kwenye kundi la watu maskini. Si Biblia inaonyesha kulikuwa kuna makundi mawili pale, wenye uwezo watapeleka kondoo wa mwaka mmoja na njiwa mmoja, wasio na uwezo watapeleka njiwa wawili. Yusufu na Mariamu kwenye Luka wakapeleka njiwa wawili. Maana yake walikuwa kwenye kundi la watu wenye kipato cha chini. Niliwaambia inapokuja kwenye swala la sadaka, tajiri na maskini hawana udhuru kwenye hilo eneo. Narudia tena, inapokuja kwenye swala la sadaka, tajiri na maskini hawana udhuru. Maskini wengi wanakuwa dhaifu kwenye eneo la sadaka kwa sababu mnatumia umaskini na kutokuwa na kitu kama sababu ya kujificha kwenye eneo la utoaji. Yaani kwenye hilo nitanyooka tu, unipende usinipende mimi nitanyooka tu. Mwambie mwenzako baba atanyooka tu.
Walipokuwa hawawezi kwenye kiwango cha wenye uwezo, bado Mungu hakuwaacha wakaenda kwenye kiwango cha watu wasio na uwezo. Aha. Tukiendelea huko mbele utagundua vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ngoja nikwambie, iko hivi. Kila wakati Mungu anapokubariki na kukupa fedha au mali, anakupa ili viwe na manufaa kwenye maisha yako, viwe na manufaa kwenye maisha ya watu wanakuzunguka, lakini pia viwe na manufaa kwenye ufalme wa Mungu. Kila baraka ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako, iwe ni fedha au ni mali, imekusudia kugusa maeneo makubwa matatu. Weka hilo moyoni mwako, kwa sababu unawaona watu ambao Mungu ataenda kuwainua na kuwasaidia. Usisahau, kila baraka ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako imekusudia kugusa maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ufalme wa Mungu. Mungu ananufaika kiwango gani na hicho ambacho amekupa? Ufalme wa Mungu. Jambo la pili, wewe mwenyewe unanufaika kiwango gani na hizo baraka ambazo Mungu amekupa? Biblia inasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni. Mungu akikupa baraka yeyote haitakiwi kuwa sababu ya huzuni kwenye maisha yako. Ndio maana lazima uwe serious unaomba. Kama unamwambia Mungu akikupa ndoa kama baraka, mwambie Mungu, sitaki ndoa itakayonifanya niwe nalia, nataka ndoa itakayonipa furaha siku zote za maisha yangu. Kwenye mahusiano amekutesa na kukuumiza, bado kwenye ndoa ukalie tena jamani. Hey. Kwenye MV mapenzi wamekuliza, kwenye MV ndoa ukalie tena. Hapana, baraka ya Bwana haichangamani na huzuni. Mungu akikupa watoto, watoto hawatakiwi kuwa sababu ya kilio. Biblia inasema ni kama mishale katika mikono ya shujaa. Watoto ni alama ya ushindi kwenye maisha ya mtu. Anasema ni vitu viko wazi, baraka ya Bwana haichangamani na huzuni. Anapokupa baraka yoyote, anataka iguse ufalme wa Mungu. Jambo la pili, anataka ifaidishe maisha yako. Na jambo la tatu, iguse maisha ya watu wanaokuzunguka. Tatu ni kugusa maisha ya watu wanaokuzunguka. Fuatilia watu wote kwenye Biblia ambao Mungu aliwabarikia kwa baraka nyingi. Baraka zao ziligusa maeneo hayo matatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ngoja nikwambie, moja ya baraka ya Mungu ambayo ni muhimu kabisa kuhakikisha au uikosi kwenye maisha yako, hata kama utazipata zote, ni fedha. Mwambie mwenzako fedha. Ngoja niwaambie nyie. Ngoja niwaambie, niliwahi kuambia hapa na narudia tena. Utajiri sio kigezo cha kuingia mbinguni, ila umaskini ni sababu ya uhakika kabisa inayoweza kukuzuia usimuone Mungu. Utajiri sio kigezo cha mtu kuingia mbinguni, ila umaskini ni sababu ya uhakika kabisa inayoweza kukuzuia usimuone Mungu. Na bahati nzuri ni kwamba Lazaro na Ibrahimu, tajiri na maskini, wote walikutana mbinguni, lakini Lazaro alikuwa amechoka sana, akakaa kifuani mwa Ibrahimu. My dear friend, tusije tukakutana kule mbinguni ukiwa umechoka sana. Na ngoja nikwambie kwa nini Mungu anataka uwe na nguvu ya uchumi, ili fedha ulizonazo zitumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini pia uishi maisha yenye furaha na maisha ya kuheshimika kwenye jamii yako. Maskini hana heshima. Masikini hana heshima. Kuna watu wanakuchekea usoni lakini wanakudharau mioyoni. Maskini hana heshima. Na huwa anawaambia hapa hata vijana, hauna roho ya kukataliwa, hauna fedha. Biblia inasema maskini hata ndugu zake wenyewe humkimbia, hawataki kuwa pamoja naye, wanataka kwenda mbali naye. Kama ndugu zako wanakukataa, kwa nini wengine wasikukatae?
Biblia inasema. Hivi unanielewa eh? Nataka nizalishe hasira ndani yako ili unapomuomba Mungu na kile alichokupa utumie vizuri ili uongezeke. Na nimekumbuka kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha. Kwa nini shetani anafanya vita na wewe kwenye eneo la sadaka? Kwa sababu eneo la sadaka ndiyo eneo pekee ambapo ukielekeza fedha yako huwa inarudi ikiwa na ongezeko. Maeneo mengine yote huwa inaenda na hairudi. Nakwambia hivi, michango yote ya harusi uliyochangia mwaka huu imeenda, ndo nitolee hiyo. Ni sadaka ulizotoa ndizo ambazo Mungu huwa anazirudisha zikiwa na ongezeko, na shetani anajua. Ndio maana anafanya vita na maisha yako. Ndio maana anafanya vita na maisha yako. Kuna mtu tangu mwaka umeanza, huu ni mwezi wa 4 na ameshachangia harusi 4. Lakini fungu la 10 kwenye mshahara wake wa 500,000 tu kumpa Mungu 50,000 anaona ni kazi. Shetani anajua sadaka ndipo mahali pekee ambapo fedha unayoitoa huwa inaenda na kurudi ikiwa na ongezeko. Maeneo mengine yote ikienda imeenda. Na nimewambia ni muhimu sana kumuomba Mungu akusaidie kwenye nguvu ya uchumi, lakini usisahau kutumia ulicho nacho. Kwa nini? Pesa ndiyo ilimfanya Yesu akasalitiwa. Pesa ilimfanya Yesu mambo makubwa mawili. Ngoja nikwambie kitu fedha ilimfanya Yesu. Jambo la kwanza, pesa ilimfanya Yesu akasalitiwa. Lakini jambo la pili, fedha ilifanya ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu ambao ulikuwa ni kweli na wanajeshi waliuona, waliolinda kaburi waliupotosha, wakasema wanafunzi wake wamemuiba. Mwambie mwenzako, nguvu ya fedha ilimtenda Yesu mambo makubwa mawili. Mambo mawili ilimtenda Yesu. Ilimfanya akauzwa, na hata katika ushindi wa kufufuka kwake wanajeshi waliolinda, Biblia inasema walipoenda wakapewa hela, wakaambiwa geuzeni ushuhuda huo, waambieni watu ya kwamba wanafunzi wake walimuiba. Injili haiwezi ikaenda kama hatutakuwa tayari kutumia sehemu ya rasilimali tulizo nazo kwa ajili ya Mungu. Wapuuzi huko mitandaoni wanarusha vitu vya ajabu sana, wanavipromoti vinavyoharibu vijana wetu na watoto wetu, wakati kuna wahubiri wengi wana neno lakini huwakuti mitandaoni, huwakuti kwenye redio, lakini ushenzi mwingi unaendelea huko. Kwa nini? Kwa sababu wapuuzi kule nje wako tayari kufinance, wakati makanisani tukiwaambia watu kutoa fedha kwa ajili ya mambo ya umisheni, watu wanaona sio, haina umuhimu sana. Niliwahi kuambia hapa, naomba nirudie tena. Mkristo asiye tayari kutumia sehemu ya fedha aliyo nayo kwa ajili ya kuhubiri Injili hana tofauti na askari walioshuhudia kufufuka kwa Yesu na wakapotosha ukweli wake. Mwambie mwenzako usitusaliti. Kwa hiyo tunapokuambiaga vipindi vya redio uchangie, sio muhimu sana, endelea. Tuko pale. Nataka jambo la tano linaloamua. Jambo la tano, si ndio eh? Jambo la tano, hatukufika hapo, nataka tuendelee. Jambo la tano linaloamua ubora wa utoaji wa mtu katika eneo la sadaka ni mtazamo alionao mtu kuhusu sadaka. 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 Ngoja nikwambie, mtazamo wako usipokuwa sawa juu ya jambo fulani, hauwezi kutenda kwa usawa. Mtazamo wako, fikra zako zisipokuwa na mtazamo sawa juu ya kitu fulani, hauwezi kutenda sawa sawa. Watu wengi wana mitazamo mingi potofu ambayo inaathiri utoaji wao. Kuna mtu ana mtazamo kwamba ninapotoa ninawezesha mambo ya Mungu yafanikiwe, yaani kana kwamba pasipo yeye hakuna kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku atataka kanisani aabudiwe akiamini kwamba yeye asipotoa kuna vitu haviendi. Subutu hapa utaona, utajua ujui. Hivi unajua kuna makanisa ambayo wachungaji hawana maamuzi, ila kuna watu fulani wenye fedha wakisema ndio mchungaji anafanya.
Kuna watu wanaamini ya kwamba fedha zao ndo yani wasipotoa kuna vitu haviendi. Yani bila mimi kazi ya Mungu haiendi. Kuna watu wanaamini ya kwamba wakitoa wanapoteza. Mtu wa namna hii hata kama utamhubiria kiasi gani na kumfundisha hawezi. Kwa nini? Mawazo yake yanamwambia ukitoa unafanya nini? Unapoteza. Kuna watu wanaamini ya kwamba wakitoa wachungaji wanafanikiwa na kuwa na maisha mazuri. Mtu wa namna hii hawezi. Na ni watu ambao pia ninaamini hata huko nje umekutana nao wanazungumza sana. Wanaitwa wapotoshaji. Mtazamo alionao mtu. Nisikilize. Kilichoathiri kingine mtazamo, kilichoathiri utoaji wa Anania na Safira ni mtazamo waliokuwa nao kuhusu sadaka. Walidhani wakipeleka wanapeleka kwa mitume, wasijua ya kwamba mitume wanapokea, lakini Mungu yupo akiangalia wanachokitoa kwa uaminifu. Unanielewa sasa vizuri eh? Ndio maana wao wangejua Mungu ataona wasingedanganya. Wao walikuwa na mtazamo kwamba tukipeleka mitume ndio wanafanya nini? Wanapokea. Walipopokea hawakujua kila unapoleta sadaka, mchungaji nitapokea na kukuombea, lakini Mungu anaangalia na ndiye anayeziachilia baraka kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana unapoileta sadaka madhabahuni tunakuombea. Kwa nini? Maana yake tunamwambia Mungu, tazama huyu amekuja na sadaka hii, Bwana yasaidie maisha yake. Wangelijua, wangekuwa na mtazamo ya kwamba ni Mungu anapokea, wasingedanganya. Mtazamo ni kitu kimojawapo kinachoamua ubora wa mtu katika eneo la sadaka. Na mtazamo ni matokeo ya ufahamu na fundisho alilolipokea mtu kuhusu jambo fulani. Ili mtazamo wako uwe sawa, nataka nikakuoneshe kwa habari ya kweli za neno la Mungu kuhusu sadaka. Andika jambo hilo, litakusaidia ili nitengeneze mtazamo wako. Kweli za neno la Mungu kuhusu sadaka. Kweli za neno la Mungu kuhusu sadaka. Jambo la kwanza kuhusu kweli ya neno la Mungu kuhusu sadaka, jambo la kwanza, sadaka ni kipengele muhimu chenye kukamilisha ibada za mtu mbele ya Mungu wake. Kweli ya kwanza ya neno la Mungu kuhusu sadaka, ili unapotoa sadaka utoe ukiwa una mtazamo sahihi, ni hii: sadaka ni kipengele muhimu kinachokamilisha ibada yangu mbele za Mungu. Ukifahamu hilo eneo utalitazama na kulitendea kwa usahihi zaidi. Sadaka ni kipengele muhimu chenye kukamilisha ibada yangu mbele za Mungu. Angalia Kutoka 10 mstari wa 24 mpaka 26. Ukielewa na kuiona sadaka katika mtazamo huo itakusaidia kufanya kwa usahihi. Kutoka 10:24 mpaka 26, Biblia inasema, Farao akamuita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Umeona hilo jambo vizuri eh? Farao anawaambia, niko tayari kuwaacha ninyi mwende na watoto wenu, lakini mali na wanyama mlio nao hamtaondoka nao, mtawaacha. Musa akamwambia, haiwezekani tukienda sisi na watoto wetu, lakini Mungu asipokuwa kwenye nafasi kwenye vitu vyetu, ibada yetu sio kamili. Wakristo wengi shetani anaweza akawaruhusu kutumia vipawa na karama kwa ajili ya kanisa, ni sawa. Anaweza akawaruhusu kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, ni sawa. Lakini wengi ikifika Mungu anapogusa mali na fedha ni changamoto.
Shetani amewaruhusu vipawa na karama vitumike ndani ya nyumba ya Mungu, lakini sio mali na fedha ambazo Bwana ametujalia kuwa nazo. Musa akamwambia ibada yetu haijakamilika. Sisi Mungu akitupata haina shida, tukiwa na watoto wetu haina shida, lakini ibada yetu sio kamili kama haipo sadaka ambayo lazima tumpe Mungu, kwa sababu sadaka ni kipengele kinachokamilisha ibada yetu mbele za Mungu. Nanielewa eh? Sadaka ni kipengele muhimu kinachokamilisha ibada ya mtu mbele za Mungu. Oh, tuendelee mbele tena kidogo. Na Farao aliwazuia Israeli kuondoka na mali walizo nazo wanapokwenda kumwabudu Mungu, kwa sababu alijua ibada yao haitakuwa kamili kama hawatakuwa na sadaka ya kumpa Mungu. Lakini pia alijua ibada yao itakuwa dhaifu na isiyokuwa na nguvu kama hawatakuwa na sadaka ya kumpa Mungu kwenye ibada yao. Oh, tuendelee mbele kidogo. Maana utaratibu wa Farao ndio utaratibu ambao shetani anautumia hata leo. Kuna watu wanabidii katika kuomba, mifungo, kuimba, kupiga vyombo, kufanya nini makanisani, kila kitu utawaona wana, lakini ikifika kwenye hilo eneo mzee, adui anafanya vitu hapo kwa sababu anajua anazuia ibada yao isiwe kamili kwa Mungu wao. Oh. Angalia Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 40. Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 40. Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 40. Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo hayo yote kwa neno lako. Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asikose hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Eliya alipata majibu ya maombi yake sio kwa sababu ya kuomba tu, ila ni kwa sababu ya kuzingatia kanuni zote za ibada, ikiwemo kuandaliwa kwa sadaka ili ibada yao ikamilike mbele za Mungu. Nisikilize, kuna maombi hautakuja kuona matokeo yake mpaka siku umeambatanisha sadaka kama sehemu ya maombi unayoomba. Ni vitu ambavyo nimevifanyia kazi na mke wangu na tumeona matokeo. Tuendelee mbele kidogo. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17 15 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, siku saba mfanyieni sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zako zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahia kabisa. Anawaambia Bwana atawabarikia na kuwaongeza katika vitu vyenu vyote. Mstari wa 16, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako mbele za Bwana. Ona hilo jambo, Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Ona maelekezo, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Rudia tena hapo, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo. Unaona hilo jambo eh? Anamwambia msije mbele za Mungu mikono mitupu. Lakini najua uwezo wenu unatofautiana. Kila mtu na aje mbele za Bwana kwa kadiri awezavyo. Maana yake aliye na vingi na aliye na vichache, wote Mungu aliwataka kwenye ibada yao, lakini kila mmoja anakuja kwa uwezo wake. Anamwambia asitokee mbele za Bwana mikono mitupu mtu. Alafu anasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba Ibada yenu inakamilishwa na kipengele kimoja kinachoitwa sadaka. Na anasema mnapokuja mbele zangu, najua hali za uchumi wenu zinatofautiana, lakini maskini na mwenye fedha wote wakija mbele zangu wasije mikono mitupu. Ngoja nikwambie, unapokuja mbele za Mungu hakikisha hauendi mikono mitupu, iwe hapa au mahali popote. Nimewahi kuambia hapa, kinachokufanya unaenda kanisani ukiwa huna sadaka ni kwa sababu hauna ufahamu. Ni bora utembee kwa miguu kutoka mbali kwenda kanisani kwenye ibada ukiwa umebeba sadaka ambayo ingetumika kuwa nauli. Umesikia ninachokuambia? Iko hivi, wewe ambaye unasema naenda mbele za Mungu na sina sadaka, ni wewe ambaye umekula milo mitatu Monday mpaka Jumapili, asubuhi ya leo umekunywa chai. Una akili wewe? Yaani inapokuja kwenye swala la kumtolea Mungu huna, lakini umepiga chakula Jumatatu mpaka Jumapili na hata hujafunga. Kwa nini usiumwe wewe? No, na kuonesha ukweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Ilikuwa ni swala la kuamua tu ya kwamba Ijumaa nitavusha mlo wa mchana, nitapata chai asubuhi na chakula cha jioni. Mlo wangu wa mchana ni sadaka yangu ya Jumapili kwa Bwana. Ni jambo ambalo linawezekana. Anasema na wasiende mbele zangu mikono mitupu. Kwa nini? Sadaka ni kipengele kinachokamilisha ibada yako mbele za Mungu. Ukilitazama hilo jambo kwa mtazamo huo itakusaidia. Na wachungaji wengi yamkini wameogopa kukwambia kwa sababu wanahisi ni kama utajisikia vibaya. My dear friend, ukweli unabaki kuwa ukweli tu. Utajisikia vizuri, utajisikia vibaya, I don't care. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Okay. Tuendelee mbele kidogo. Utaona Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44. Marko 12:41 mpaka 44. Anasema Marko 12:41 mpaka 44. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini. Sema mjane maskini. Ona, maskini ameenda kwenye ibada. Ameenda kwenye ibada mbele za Bwana. Aha, tumuone huyu mjane tena maskini. Akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, Yesu naye jamani, nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Riziki yake yote aliyokuwa amebakiwa nayo. Kwa nini? Alipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, walifundishwa ya kwamba haupaswi kwenda mikono mitupu. Umaskini wake haukumnyima kupata sehemu ya kile alichotakiwa kumpa Mungu. Anasema mjane na maskini. Alafu Yesu anasema huyu aliye maskini ametoa bora zaidi kuliko wote. Yamkini Mafarisayo na Masadukayo walikuwepo pale wakiangalia, waliiona sadaka aliyoitoa ni kama ndogo na haina maana. Si unajua eh? Ni rahisi sana mchungaji kuipima sadaka katika wingi wake. Ngoja nikwambie wewe, Mungu apimi sadaka katika wingi wake, anaanza kupima katika uhalisia wa kiwango cha baraka alichokupa kama kinaendana na kile unachompa. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Kidogo unachomtolea Mungu kama ndicho uwezo wako kina thamani kubwa kuliko anayetoa kinachoonekana kingi, lakini Mungu amempa zaidi ya pale. Okay. Naomba tuendelee mbele kidogo. Na mnakumbuka habari ya Petro walipokuwa wanaenda hekaluni kwenye Matendo ya Mitume? Walipokutana yule mtu akamwambia kwamba, akawaomba akamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Unajua kwa nini alikaa karibu na mlango wa hekalu? Alijua ni kanuni za Wayahudi, unapoenda hekaluni lazima uwe na hela, lazima uwe na sadaka. Walipomwambia hatuna fedha wala dhahabu, sio kwamba walikuwa hawana fedha ya sadaka. Fedha waliokuwa nayo ilikuwa ni sadaka tu, hawakuwa na pesa ya kumpa yeye. Kuna tuwe wa kweli bro.
Haijawahi kutokea kuna wakati mtu anakufuata anakuambia kwamba naomba unisaidie fedha, unamwambia sina. Sio kwamba kimsingi kwamba hauna, ila pesa ulionayo tayari ina majukumu yake kiasi ambacho hauna sehemu ya kumpatia katika kile ulichonacho. Hujawahi kukutana na hiyo kitu? Ndio tafsiri pale aliposema hatuna fedha wala dhahabu, sio kwamba walikuwa wanaenda hekaluni mikono mitupu. Ila fedha waliokuwa nayo ilikuwa ni sadaka tu wanayoenda kumpa Mungu. Zaidi ya hapo hawakuwa na kingine. Inawezekana walikuwa wamevusha jana wakawa wapiga maombi masaa 12 ili wasile mlo ili wakamtolee Mungu sadaka kesho yake. Alafu mwamba anatokea anamwambia jibu lilikuwa ni moja tu, hatuna fedha wala dhahabu. Pangu pakavu tia mchuzi. Unanielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Tuendelee mbele kidogo. Naomba uandike jambo hili litakalokusaidia. Kila wakati Mungu anapotaka tumtolee sadaka, nia yake sio kutunyang'anya tuliyo nayo, ila ni kupima kiwango cha upendo wetu kwake ili atuongezee zaidi ya tuliyo nayo. Kila wakati Mungu anapotaka tumtolee sadaka, nia yake sio kutunyang'anya tuliyo nayo, ila ni kupima upendo wetu kwake ili atuongeze zaidi ya yale tuliyo nayo. Ili atuongeze zaidi ya yale tuliyo nayo. Nia ya Mungu kutaka tumtolee sadaka sio kutunyang'anya tulio nayo, ila ni kupima kiwango cha upendo wetu kwake au kiwango cha utii wetu kwake ili apate kutuzidishia katika yale tulio nayo. Alipotaka Mungu Ibrahimu amtolee Isaka, sio nia ilikuwa ni kumpokonya Isaka, alitaka kupima kiwango cha utii na upendo wa Ibrahimu kwa Mungu ili Mungu amuongezee zaidi ya Isaka. Bwana asifiwe. Tunaelewana pamoja eh? Utaona kwenye Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 16. Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 16. Utaona hapo habari ya mwanamke yule ambaye Eliya alienda kwake alipoambiwa kwenye kijito cha Kerithi kwamba nenda kule kuna mwanamke ambaye atakulisha. Alipoenda akamwambia hatuna, tuna kitu vichache tu hapa. Akamwambia nenda kwanza ukaniandalie mimi, alafu tutakula na chakula hakitapungua. Yule mwanamke angejichanganya kumkatalia Eliya asile, angekufa na njaa. Angekufa na njaa. Lakini Biblia inasema kwamba alipotii yale maelekezo, maana Mungu alimwambia, Biblia inasema miaka yote mitatu alikula kile chakula na wakaishi. Mungu anapotaka tulivyo navyo kwa njia ya utoaji, nia sio kutunyang'anya tulivyo navyo, ila ni kupima tu upendo wetu na utii wetu ili kutuzidisha zaidi kwenye vile tulivyo navyo. Tunaelewana? Tunaelewana? Bwana asifiwe. Biblia ina mifano mingi sana ya watu ambao walipoamua kumtolea Mungu, Mungu aliachilia ongezeko. Na kumbuka jambo hili ndani ya moyo wako kila siku. Sadaka ni kipengele muhimu kinachokamilisha ibada yako mbele za Mungu. Ukitaka kuweza kwenye eneo la sadaka na kila ibada kuwa na sadaka moja, mfanye Mungu kuwa kipaumbele na kuwaza kwamba sadaka ni kipengele muhimu kinachokamilisha ibada yangu. Kila fedha unayoipata itakuwa ni rahisi kuipangilia. Uzuri siku za ibada zinajulikana na ibada ziko ngapi zinajulikana. Hata mtu ukipata mshahara, ni rahisi sana mtu kuwaza luku, kuwaza kingamuzi, Kuwaza kodi ya nyumba, hivyo bajeti zote huwa zipo yani. Lakini mtu hawezi akaweka fungu kwamba sadaka wiki hii na Jumapili 4 kwenye mshahara wangu, hizi ndo fedha zangu za sadaka kila Jumapili, maana katikati ya wiki kupata ni changamoto. Basi kila Jumapili nikienda. Nimewahi kukutana na mtu ambaye yuko busy sana kiasi ambacho anapatikana Jumapili kwa ajili ya kwenda kanisani, lakini kila ibada za katikati ya wiki huwa anatuma sadaka kanisani kwao. Anajua nguvu ya sadaka. Unajua ni kwa nini? Nikutolee mfano. Kama kwenu wanaabudu mizimu, wewe ukasema mimi siendi kule kwenye kuabudu mizimu, lakini wanahitaji fedha kwa ajili ya kuandaa zile shughuli na zile sherehe. My dear friend, ukijichanganya ukatuma ile fedha, umetuma sehemu ya sadaka, na chochote kitakachofanyika kule jina lako litatajwa na itakuhusu. Kwa sababu haujakuwepo physically, lakini sadaka yako inakuwakilisha wewe. Nisikilize, sadaka ya mtu huwa inamwakilisha mtu mbele za Mungu wake. Sadaka ya mtu huwa inamwakilisha mtu mbele za Mungu wake. Sadaka Inakuwakilisha mbele za Mungu wako. Na ndio maana Biblia inasema Kaini alipotoa sadaka, Biblia inasema akamkataa Kaini na sadaka yake. Sadaka ilipoenda iliuleta moyo wa Kaini mbele za Mungu, na Mungu alipotazama akaiona nia ovu ndani yake, akasema nakukataa wewe na sadaka yako. Naomba tusimame.